Siku ya Ijumaa itakuwa ni siku maalumu ambayo tutakuwa nayo hapa ya kushughulikia matatizo sugu kwa mafuta maalumu ambayo ni nambari 10.
Ndiyo. Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Itakayoshughulikia matatizo ambayo ni sugu yaliyoshindikana.
Amina Baba.
Siku ya lini?
Ijumaa.
Siku ya Ijumaa.
Amen.
Tutaendelea na maombi yetu ya kufunga. Yesu amenirejea na kuniambia ya kwamba tunapaswa kuendelea na maombi yetu ya kufunga kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo anataka kuyashughulikia.
Amina Baba. Amen. Amen. Amina.
Tutaendelea na maombi yetu mpaka siku ya Ijumaa ambapo tutatoa mwongozo mpya kufuatana na maelekezo tutakaopokea kwa Yesu.
Amen.
Maombi yetu ya kufunga yatakuwa yanaendelea hapa kanisani usiku na mchana.
Amen. Amina.
Tutakuwa tunakesha, tunaamka, tunaendelea.
Ndiyo.
Wale ambao wana bahati ya kupata nafasi ya kuja watakuwa hapa, lakini wale ambao hawana nafasi hiyo wataendelea kuwa na mnyororo wa maombi, hasa walioko mataifa ya mbali na mikoa mbalimbali ambao wanatufuatilia kwa njia ya redio, YouTube pamoja na television yetu ya Jehovah Jireh TV na wengineo ambao wamebahatika kutupata kwa namna moja au nyingine.
Amen. Amina. Amen. Ndiyo.
Tutaungana nao kwa pamoja. Yale Mungu anayafanya hapa Ngomeni yafanyike kule kule ulipo, na kwa sababu Mungu wetu hana mipaka.
Ndiyo. Amina.
Ukipiga mikono midogo, wewe ndio unayetuloga.
Amen.
Ni nzuri au mbaya?
Ni nzuri sana Baba.
Wangapi wanataka baraka na ushindi?
Amina.
Wiki hii ni wiki ya kufanya mambo makubwa sana ya baraka.
Ndiyo. Amen.
Na nataka nikuhakikishie baada ya wiki hii kuisha, na kama utafanya maombi haya kwa uaminifu na ukamilifu, yatakayokutokea yatabadilisha historia ya maisha yako na kushangaza wewe.
Amen. Ndiyo. Amina.
Tusizoee tu kuomba bila kufunga.
Amina Baba.
Yesu asema mambo mengine haiwezekani ila kwa kufunga na kuomba.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Je, tutakuwa pamoja?
Amina.
Usiogope kuporomoka kwa ipsi wala mashavu.
Hapo sasa.
Sema amen.
Amina.
Usiogope vidonda vya tumbo wala nini, hapo ndio uponyaji unakoanza.
Amen.
Umeona watu wengi wanashuhudia walikuwa na matatizo ya vidonda vya tumbo, baada ya kushiriki maombi yetu wamepona kabisa.
Ndiyo. Amina.
Na kama utakuwa mwaminifu, Mungu ataponya na mambo mbalimbali na majeraha yaliyopo kwenye maisha yako.
Amina Baba.
Amina kidogo inatuzuia.
Amen.
Ungeunganisha amina ambayo inakuwa na vigelegele.
Amina. Yes.